Hiyo? Si lazima niwapange, niwatafutie kitu. Basi nitakupatia wewe Mathias, nitakupatia shilingi milioni 5 upatie hawa wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara hapa. Wewe Mathias, si umeniambia majina yao iliandikwa? Si majina iliandikwa? So kila mfanyabiashara apatiwe 10,000 kumi kumi kumi, aendelee na biashara yake, nikingoja biashara iweze kusonga mbele. Kuria hoye! Mabera hoye! Basi kuna barabara tulijenga hapa ndogo ya kusaidia nyinyi hapa town, lakini kwa sababu sasa tunajenga hii soko, nimeambia wizara wa mambo ya barabara pia wakuje waongeze barabara ya lami kwa hii town yenu. Hii town yenu tuzungushe naye barabara ya lami, iwache kukaa kama kijiji, ikae kama town. Ama mnasemaje watu wa Kuria? Kuria hoye! Kuria hoye! Vile vile nimefungua manyumba hapo ya affordable housing. Pia nimeona ya kwamba watu wameanza kuishi. Mimi nataka muharakishe mupate watu ya kuishi pale, alafu mimi nimewaongezea pesa. Tunataka ile nyumba tulijenga hapo ilikuwa nyumba 60. Sasa tunataka kujenga nyumba 500 ya hapa Mabera, ndio muweze kuinuka. Sikizeni, nataka munisikize kwa makini. Haya manyumba tunajenga, mnanielewa? Ni kwa sababu wananchi wanaongezeka, lakini ile shamba tuko nayo haiongezeki. Nyinyi mnanielewa? Tukiendelea na kugawa shamba huko nyumbani, watoto wakizaliwa tunagawa shamba, watoto wakizaliwa tunagawa shamba, itafika siku tutakosa mahali ya kuzalisha chakula na kuchunga mifugo yetu. Sababu hiyo sasa tunataka manyumba ikue hapa, ndio tuwache kukatakata mashamba huko mashambani. Ile mashambani tutumie kuzalisha chakula na kulisha mifugo, watu wakuje waishi katika miji, ndio tusiweze ama tusipate hasara ya kupata njaa, kwa sababu wakati wananchi wanaongezeka, mahali ya kuzalisha chakula haiongezeki. Lazima tutumie mbinu na akili, tujue vile tutaishi na vile vile tutakuwa na mashamba ya kuzalisha chakula, ya kulisha mifugo yetu, ya kuongeza biashara na ya kusukuma maendeleo yetu mbele. Kuria, mumenielewa? Wazee wa Kuria mnanisikiza? Mnanielewa wazee? Wazee hoye! Wewe sasa mzee, mtoto wako akipata akiendelea, hakuna haja tena ya kukatia mtu shamba nyumbani. Unakuja anaishi kwa affordable housing hapa, shamba inabaki, tunaendelea kulisha nayo mfugo, tunaendelea kulima ndio tupate chakula, tusikuje kupata hasara ya kuwa na njaa. Ama namna gani jameni? Tumeelewana? Watu wa Kuria tumeelewana? Vile vile mimi nimekubaliana na huyu mbunge wenu ya kwamba najua bado watu wengi hawajafikiwa na huduma ya stima. Amenieleza. Kwa hivyo niko hapa na waziri wa energy, Bwana Opiyo Wandayi yuko hapa, waziri wetu wa energy. Mimi nimemwambia huyu waziri, hapa Migori tumetoa pesa ya serikali 2.3 billion shillings, na hapa hapa Kuria West tumewapatia milioni 300 ya kuunganisha stima kwa wananchi wa hapa. Mimi ninataka kujua ni kijiji gani, ni sehemu gani haijafikiwa na stima, mahali bado kuko na giza, ndio tupeleke stima huko, tuondoe giza, tuongeze mwangaza, ndio shetani awache kutusumbua. Kuria hoye! Kuria hoye! Tuendelee ama tuendelee? Vile vile tulianzisha ile barabara nilikuja hapa kuanzisha. Mimi narudi hapa tena mwezi ujao. Barabara ya kutoka Nyarobiro, si ndio? Kwenda Nyanchabo, si ndio? Mpaka iende iungane na Taranganya. Hiyo barabara kilomita 26, Sasa tuko na pesa yake, tutawaletea contractor ajenge na aweke lami. Kuria hoye! Mimi nauliza nyinyi, hiyo barabara nyinyi ndio mlituma huyu Robi ama alikuja kuniambia tu maneno yake? Nyinyi ndio mlimtuma? Hiyo barabara iendelee, iendelee. Kuna maneno mengine mawili. Mimi nimetoka Kegonga, pale tumeweka mradi ya maji. Hapa Mabera pia nimetafuta pesa kwa Africa Development Bank na tumeweka sasa pesa ya pale Kehancha na hapa Mabera. Mimi nitarudi hapa mwezi wa 8 kuja kuanzisha mradi yenu ya maji, ndio tuwe na maji ya kutosha hapa Mabera, muwe na maji makwenu, na tuwe na maji pia pale Kehancha, na tumekubaliana maji ya Kegonga, na tumekubaliana maji ya Gokeharaka, na tumekubaliana maji ya Ntimaru, kwa sababu wakati tunajenga Migori tunataka tujenge hapa Kuria. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaambie pia ndugu zangu watu wa Kuria, ningependa kusema nafasi ya watoto wetu kusoma ni nafasi ya muhimu, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa kati ya watu matajiri na maskini. Watoto wetu watakuwa sawa wote wakipata nafasi ya kusoma. Tumeweka pesa nyingi ya serikali, bilioni 700 kila mwaka inaenda kwa masomo ya watoto wetu. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kuria, tusipate mtoto hata mmoja amekosa nafasi ya kwenda shule. Msichukue watoto wenu mkawalimisha shamba ama mkawachungisha ng'ombe, hapana. Tunataka kila mtoto aende shule kwanza, na ndio sababu hiyo tumeajiri walimu 100,000 kwa miaka 3 nimekuwa rais. Tumejenga madarasa 23,000 na pia tumebadilisha mfumo wa watoto wetu wa secondary na watoto wetu wa university kupata pesa ya kuwasomesha. Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kuria, watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma, na chiefs wetu wahakikishe hakuna mtoto kijiji yoyote ambaye amekosa kwenda shule ati kwa sababu mzazi wake hana pesa. Hata kama mtoto hana uniform, aende shule kwanza. Tutatafutia yeye uniform akiwa kule shuleni, si ndio? Mimi nauliza nyinyi, hata kama mtoto hana uniform, kwani uniform inasoma ama akili ndio inasoma? Si akili ndio tunasomesha ama namna gani? Kwa hivyo watoto wote waende shuleni. Nimepanga walimu wengi shuleni, tunajenga madarasa mengi shuleni, tunapanga ile kazi yote ya vitabu na nini shuleni. We want every child in Kenya, mtoto wa rais, mtoto wa mama mboga, mtoto wa mtu ya bodaboda, kila mtoto wetu wawe shuleni, kwa sababu pale ndio tutapata usawa ya Wakenya wote. Sijui kama tunaelekana, tunakubaliana watu wa Kuria. Kuria hoye! Mimi vile vile nataka nimewasikia mumesema tuko na hospitali pale mnataka tuinue, si ndio? Nilikuwa nimeeleza yule fundi alikuwa anatengeneza hiyo affordable housing akazembea. Sasa nitapanga na yule ambaye atakuja kutuongezea manyumba pale, mimi nitafute pesa niinue hiyo hospitali yenu. Tunataka hiyo hospitali ikae chonjo, si namna hiyo? Waziri, niko hapa na waziri wa mambo ya pesa, si ndio? Huyu muungwana anaitwa John Mbadi, ni mtu ya area hii yenu hii, hayuko mbali. Yohana, Bwana John Mbadi. Sasa hawa watu wangu wa Kuria, umesikia wameniuliza maneno ya hospitali. Sasa kwa hii supplementary budget, enda uchukue milioni 100 tuweke hospitali ya hawa watu hii ya Mabera hii, tuwekee hawa hospitali. Mabera hoye! Kuria West hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi, tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge hii soko, tufanye affordable housing.
Tuwatengenezee ile hospitali, tusomeshe watoto wetu. Iko jambo ambalo sitaki nisahau. Watu wa Kuria, mimi niliwaeleza wakati nilitafuta kura, niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha mfumo wa mambo ya matibabu. Kwa siku nyingi watu wengi wanauza mifugo yao, wanauza mashamba yao, wanauza mali yao kulipa gharama ya hospitali. Tumesema kama serikali hatutaki tena mwananchi auze mali yake kulipa gharama ya hospitali. Tunataka hospitali ilipwe na gharama, ilipwe gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya SHA ambayo inasimamiwa na serikali. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni watu wa Kuria, mimi nawaeleza watu wa Migori, kazi ya wewe mwananchi ni kujisajili, kujiandikisha pale kwa SHA. Na kujiandikisha kwa SHA hauhitaji pesa. Wewe bora ujiandikishe. Tutakuwa na orodha ya wananchi ndio tuweze kupanga madawa ya kutosha, tupange madaktari wa kutosha, na tupange vifaa ya kutumika hospitalini ya kutosha. Mimi nawauliza wananchi wa hapa Mabera, wananchi wa Kuria, wananchi wa Migori, kila mwananchi ajiandikishe. Bora umejiandikisha, utaenda hospitali, utatibiwa, na gharama hiyo italipwa na serikali ya Kenya kupitia kwa mpango wa SHA, maneno ya PHC na maneno ya SHIF. Na PS wangu alikuwa hapa, tulikuwa na yeye mapema. Mimi nataka niwaeleze, kufikia sasa tumetoa pesa kwa watu wa Migori walioenda hospitali. Tayari tumelipa shilingi bilioni 2.4 kwa mwaka mmoja imepita, kwa wale wote walioenda hospitali. Na tuko na pesa ya kuwalipia gharama ya hospitali, bora wewe ujiandikishe. Mimi najua kuna watu hapa hawajajiandikisha. Si kuna watu hapa hawajajiandikisha? Wale ambao hamjajiandikisha nione kwa mkono. Nyinyi mnangojea nani? Nyinyi mnangojea nani? Wangapi wamejiandikisha? Nione wangapi wamejiandikisha. Naona mko chonjo, si mbaya. Nyinyi wengine, kwa sababu huyu Ochilo Ayacko hapa Migori County watu 50% wamejiandikisha, nusu ya wananchi hapa Migori wamejiandikisha kwa SHA. Lakini kuna watu wengine nusu ya wananchi wa hapa Migori sijui wanangoja Yesu arudi, sijui wanangoja nani. Nyinyi watu wa Migori mtajiandikisha kwa SHA ama mko na mpango ingine? Ama mko na ng'ombe ya kuuza mkienda hospitali? Ama mko na shamba ya kuuza mkienda hospitali? Kama huna shamba ya kuuza na huna ng'ombe ya kuuza, jiandikishe kwa SHA ndio tukulipie gharama ya hospitali. Mumenielewa? Mabera hoye! Kuria hoye! Sikizeni ndugu zangu watu wa Kuria, mimi nawahakikishia ile siasa ya zamani. Zamani rais kutembea kama vile nimetembea ilikuwa ni ngumu. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Lakini nimesema safari hii tunataka kuweka usawa katika taifa letu la Kenya. Hatutaki siasa ya ubaguzi. Hatutaki siasa ya kugawanya Wakenya na chuki na ukabila. Tunataka tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani watu wa Kuria? Si umoja ni nguvu jameni? Munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wala wanakubali tuungane nione kwa mkono, wala wanakubali tuungane. Si ndio? Na nyinyi watu wa Kuria, watu wa hapa Mabera, munasema tuendelee na kazi hii ya soko tujenge, ile ya affordable housing tufanye, ile ya hospitali tufanye, ya barabara tufanye, ya hospitali tufanye, ya kusomesha watoto tufanye, ya ile matibabu tufanye. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Mimi nimewaambia wale ambao wanajaribu kushindana na sisi, nimewaambia hawa wananchi wa Kenya ni watu wako na akili mingi. Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. Hakuna mtu atachaguliwa kwa sababu ya sura yake ama kabila yake ama fitina yake.
Ama watu wa hapa Mabera mnachagua watu kwa kutumia kipimo gani? Watu wa Mabera mnachagua viongozi, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua gavana na senator na rais? Nyinyi ndio mnachagua. Mimi nauliza nyinyi, wakati mnachagua viongozi, mnachagua kwa sura ama kwa kazi? Kwa fitina ama kwa kazi? Kwa kabila ama kwa kazi? Si kazi ndio kila mtu ataamulia hapo? Ama mnasemaje? Kama mtu hana mpango ya kazi, mtampatia nafasi? Kama mtu hana sera, mtampatia nafasi? Kama mtu hana mpango, atapata nafasi? Kama mtu ni wa porojo, atapata nafasi? Kama ni mtu wa fitina, atapata kazi? Kama ni mtu wa ukabila, atapata kazi? Hakuna mtu wa kabila atapata kazi. Hakuna mtu mchochezi atapata kazi. Hakuna mtu mwenye hana sera atapata kazi. Yule ambaye hana mpango hapati kazi. Wale wako na mpango na sera na maono ndio watapata kazi, kwa sababu wananchi wanataka dunia yetu ibadilike jameni. Ama mnasemaje watu wa Kuria? Tunaelewana? Ndio mimi nimeambia wale tunashindana na wao, nyinyi nitawamalizia asubuhi. Watu wa Kuria hata hawawajui. Hawajui hata sura yenu imekaa namna gani. Nyinyi ni watu bure. Mimi nawauliza, wale watu mumewaona hapa Kuria, wamekuja harambee ya kanisa, wamekuja ya shule, kuna chochote wamefanya hapa? Barabara za Kuria wanajua, maji ya Kuria wanajua, soko ya Kuria wanajua, wanajua mambo yenu. Wale ni mafala ama si mafala? Ni watu bure ama si watu bure? Waende ama wasiende? Haya, niko hapa na viongozi wenzangu. Wacha kwanza. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kuria mnasemaje? Ati watu wa Kuria mnasemaje? Ati nyinyi watu wa Mabera mnasemaje? Ati Mabera mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam ya Mabera. Niko hapa na ndugu yangu Ochilo Ayacko, gavana wetu wa hapa Migori, atusalimie dakika moja.
Watu wa Mabera hamjambo? Watu wa Mabera mpo? Hebu nione wale wameweka tutam ya rais, nione kwa mkono. Asanteni sana. Watu wa Mabera, sisi hapa Migori, rais, tuko na watu wa Jaluo, wa Kuria, wa Luhya, wa Kikuyu, wa Somali, na wakati huu tumeamua tunakufuata. Huyu rais ambayo mnamuona, yeye ni kama nyuki, anatuelekeza mahali tunapata asali. Anafanya ama hafanyi? Wale wengine ni kama inzi, wanatuelekeza kwa mafi. Mtakubali kuwafuata? Si mmekataa? Hapa Migori County tumeamua kwa kauli moja, 2027 tutasimama pamoja na rais wetu. Huyu ni rais mtendakazi na huyu rais tunampenda sana. Rais, vile umetutembelea hapa, tuko hapa na soko jirani ya pale Hispania na tuko na soko jirani sehemu pale Kehancha. Sisi vile umetutembelea, ukipata nafasi tena ututembelee Hispania, ututembelee Kehancha. Ukweli ama sio ukweli? Na mimi si mtanipatia yangu? Wangapi wamekubali nitapata yangu ya two terms? Nione kwa mkono. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Aya. Aya. Harambee! Hebu nione two term ya rais. Hebu nione two term ya rais. Bas, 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 bas. Sawa, asanteni sana. Watu wa Mabera na Kuria West kwa jumla, mimi nataka nichukue nafasi hii kukaribisha rais wetu William Samoei Ruto hapa Kuria West. Tuko pamoja? Na mimi rais, yale yote umesema hapa maendeleo. Yaani mimi nafikiri, si mnaona ni kama rais anaishi hapa Mabera? Ni kama anaishi hapa Kehancha? Ni kama anaishi Hispania, si ndio? Rais, mimi nataka nikushukuru kwa yale maendeleo. Rais, nilikuomba hii soko kwa sababu wamama walikuwa hapa wengi na ukaitikia. Si namna hiyo? Rais, niliambia hao watu Ukifika hapa, wale ambao wameumia hapa chini kidogo kidogo kwa biashara yao, na vile nilikueleza hapo ndani, tulichukua majina, kuna chema wa hii soko akaandika majina, na ninafurahi kuwa umeitikia kuwa wapate kitu ya kuanzia mahali pengine wanaweza renti nyumba. Asante sana Rais. Mimi Rais, hapa nilisimama nikaambia hawa watu kwamba hii soko ni ya kitaifa. Kwa zile soko umeleta modern Kenya, sasa Mabera iko ndani. Rais, mimi nataka nikuhakikishie, na kabla sijaenda mbali, kwa sababu gavana ameongea hapa. Unajua Your Excellency, tuko na mji wa Hispania pale, iko soko, lakini watu walikuja pale sababu hakuna shamba, hawatuwezi weka hiyo soko. Tuko na soko ya Jumuiya Market kubwa sana, inataka karibu hekari 30, lakini tuko na ESP Market pia pale. Kwa hivyo gavana, mimi nakuomba, hukuweza kutamuka na nilikuwa nimekuomba pale, ununue shamba tujenge hiyo soko ya ESP Market. Si namna hiyo? Your Excellency, nashukuru yale umesema, sitaki kuomba tena kurudia. Umetupa affordable housing pale Kehancha na zinaendelea. County hiyo rais anajua, hata sio kumfundisha. Na hiyo yes. Haya rais, nakukumbusha county. Rais, nakukumbusha county. Unajua nimeambia rais mambo ya county mara mingi, akatuambia mimi najua Kuria vile muko kuliko hata nyinyi, ndio maana mnaona tuingilii sana. Akasema katiba ikikuja yeye ndio wa kwanza kuweka sahihi, alafu sisi ndio tutakuwa wa pili, wengine warudie. Rais, mimi nataka nikuombe, unajua elimu ndio msingi. Nafurahi mahali umeshukia, umesaidia zile shule mbili pale, kwa sababu umenipa milioni 10 10 kwa hizo shule mbili. Rais, niko na shule ambayo upepo hii mvua ilikuja ikatuhangaisha kule Masaba Ward. Shule inaitwa Nyamagagana Primary, iling'oa paa. Kwa hivyo inasumbua na hata sina emergency ya kuwaekea. Kwa hivyo ukinisaidia hiyo shule nitashukuru. Your Excellency, niko na shule moja inaitwa Chacha Moronge. Wakati nikipeana bursary, Your Excellency, nilienda round. Nikakuta nimewajengea dome. Nimewajengea, sasa hii inaendelea kujenga dining hall. Lakini nikipata pesa ingine hapo, kwa sababu shule haiwezi kuwa na walimu ndani bila manyumba na pia madarasa ya kutosha. Kwa hivyo hizo shule mbili ndio nakuomba. Moja inaitwa Nyamagagana Primary, alafu na Chacha Moronge Secondary. Rais, St. Mary's muko sawa na mimi nawapanga. Sikiliza. Sikiliza. Rais, unasikia wanasema St. Mary's. Mimi nataka kusema Your Excellency, siku ile Waziri Mbadi tulikuwa naye hapa Kuria, nilimuomba hiyo shule akatupa pesa ya dining hall milioni 10. Kwa hivyo hakuna haja turudie. Mna St. Mary's hawajali. Na pia Your Excellency alitupa pesa nyingine milioni 10 nikaweka huko Nyamaharaga Secondary ya kujenga madarasa ghorofa. Kwa hivyo nishampea hizo majina. Kwa hivyo wako sawa, sikutaka kurudia hizo. Kidogo tu. University, Your Excellency, si munyamaze. Haya. University, Your Excellency, mimi nilisema hii TTI kwa sababu vile imeendelea vizuri na tuko na nini? Tuko na uwanja na mimi nimeongeza uwanja hapo. Kwa hivyo kwanza ukitufikiria kama unaweza kutusaidia iwe nao National Polytechnic kwanza, alafu ipande ikuwe university. Hapo ndio najua na naelewa. Rais, mwisho, hiyo mipangilio ya bodaboda iko. Sikiliza, niliongea na waziri. Unajua hii mambo ni kupanga, si ndio? Niko na waziri Mbadi hapa anakuja kwa bodaboda na kina mama tena hapa Mabera na huko Hispania. Kwa hivyo tulia, mambo iko sawa. Ile kitu mimi nataka niwaambie watu wa Kuria West, mukitaka tushindane vizuri na wale watu wa one term huko, wale hawana akili vile rais anasema. Sisi ni watu wa two term na mbunge hapa tunaongelea four term, si ndio? Kwa hivyo rais, ile kitu nataka niombe rais, facilitation hapa ya kuregister hawa watu vitambulisho Kuria West.
Na saa hii tumeandikisha tayari 6,000 ambao hazijakuja watu wachukue. Si ni kweli? PS Raymond Omolo alitusaidia hapa tukaandikisha kidogo, lakini tunaomba facilitation nyingine tuandikishe hao vijana wapate vitambulisho. Otherwise, rais, nataka nikuambie wewe ni two term na hakuna mtu wa kupinga. Ukiona Wakuria wako na wewe, ujue wewe ni rais kabisa. Hebu tuone two term ya rais, two term ya rais. Asanteni sana, asanteni sana watu wa Kuria West. Rais, karibu sana.
Haya, hapa kati yetu tuko na chairman wa chama cha ODM, chairperson anaitwa Gladys Wanga kutoka Homa Bay.
Asante sana. Kuria hoye! Kuria hoye! Mheshimiwa Rais, wakati ulikuwa unafanya kampeni ukasema uko na ile model inaitwa bottom up economic transformation. Watu wengi hawakuamini ni nini. Hata mimi nilikuwa mtu ya baba, sikuelewa hii kitu inaitwa bottom up ni nini. Lakini leo tumefika hapa Mabera, nikaenda pale tukaona affordable housing katikati ya kijiji ya watu wa Mabera hapa ambayo hatuku imagine itakuwa. Na leo tumekuja hapa, soko inajengwa hapa ghorofa ya pili kwa kina mama ambao sasa walikuwa wanauza kwa matope, watauza kwa ghorofa. Kumbe hiyo ndio ilikuwa bottom up. Na kuna wale watu ambao hawafikiri, hawana ajenda, ni ukabila kila siku. Sisi walituambia ati sisi si shareholders kwa hii serikali, ati kwa sababu sisi hatukupiga kura hii na hii na hii na pale. Na wanasikia wivu kubwa rais akikuja pande hii ya Nyanza pia kufanya maendeleo. Sisi tunawaambia sisi tuko pale ndani ya broad based government. Na mimi mnajua mimi ndio mwenyekiti wa kitaifa wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha ODM. Na mimi ndio ninasema hapa Kuria leo ya kwamba kama chama cha ODM tunashikana pamoja na Rais William Ruto ndani ya broad based government, tuendelee na maendeleo ya kuunganisha Wakenya wote, na wale wa kabila kama Gachagua wasiongee na sisi, wawachane na sisi, wawachane na sisi. Hiyo opposition ambayo haina ajenda, haina chochote, huko haturudi. Mambo ya maandamano huko haturudi. Gachagua, wachana na sisi kwenda kabisa. Asante sana Rais.
Haya, niko hapa na Alan Ogi,
Haya, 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 haya. Vijana power! Vijana power! Bwana Rais, mimi yangu ni machache. Nguvu ya hii Mabera na nguvu ya Migori County ni vijana. Hawa vijana wanafanya kazi kwa bodaboda kila siku. Na kwa hiyo bodaboda, Bwana Rais, vijana wa Migori hapa wamejipanga kwa sasa, wako na vikundi vyao katika ile sacco. Mi naomba Bwana Rais, kama inaendelea, unitume hapa tufanyie hawa vijana harambee ya sacco ili waweke wanunue pikipiki mingi. Ya mwisho Bwana Rais, sisi tuna support hiyo two term ya rais, twende mwisho mpaka 2027. Asanteni sana.
Niko na Fatuma, mama kaunti wa hapa anaitwa Fatuma Kuli.
Vijana oye! Bana Wakuria oye! Asanteni sana, asante sana vijana wenzangu. Mimi rais sitakuwa na mengi ya kusema. Mimi kama mama nakushukuru kwa kusimama na wamama zetu, na kila siku tukukiita unasaidia wamama na vijana pia wakumbuke. Ya mwisho rais, ukiangalia hii population ya Wakuria, unaangalia vijana wetu hawana tumbo kubwa kubwa, hawana shingo kubwa kubwa. Wakuria ni watu ambayo wanaamini maendeleo wala sio tumbo kubwa. Vijana mnataka nini? Vijana wanataka watafanya, atafanya. Wanasema ukuje ufanye empowerment wewe mwenyewe. Amesikia. Asanteni sana Wakuria na rais, asante.
Haya, tuko na deputy governor wetu hapa, ndugu yangu deputy governor, simama mzee jambo.
Abakuria mbuya muringi. Asante sana Rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Mimi nataka kushukuru sana kwa niaba ya jamii hii ya Mkuria, kwa sababu umekuwa rais ambao umewajali na watasimama na wewe 2027 ikifika, kwa sababu ni watu wa kuona maendeleo. Jambo langu rais wetu, ningependa kukuomba ni kwamba tunakushukuru kwa miradi ambayo umeanzisha leo na umetuahidi chini ya mwaka ama miaka 2 utakuja kuzifungua. Mimi nasema kwamba hiyo ndio roho ya hao watu na kwamba watasimama na wewe 2027 na sisi tutatembea na wewe. Wapi tu tamsa rais wetu Dr. William Samoei na wapi la Dr. Chila yako na yake.
Niko na waziri wangu wa pesa anaitwa John Mbadi, mpigeni makofi.
Asante sana.
Niko na waziri wangu Opiyo Wandayi, mpigeni makofi. Niko na Bwana Masara, mbunge wa hapa West, mpigeni makofi. Niko na mbunge wetu Walter wa Awendo, mpigeni makofi. Niko na Maisori Kitayama, mbunge wetu wa Kuria East, mpigeni makofi. Niko na Motari, PS wangu wa mambo ya Citizen Services. Niko na Boke, pigeni makofi. Niko na MCA wetu wa hapa, mpigeni makofi jameni. Na niko na mama hapa Monica, mpigeni makofi. Ndugu zangu watu wa Kuria, mimi nawapenda sana. Nimesikia mambo ya watu wa bodaboda, nitatumana tuwafanyie empowerment, na hiyo kazi ingine yote tutashirikiana. Watu wa Mabera, watu wa Kuria, watu wa Migori, mimi nawapenda sana jameni. Asanteni sana, Mungu awabariki, nawapenda sana. Thank you very much and God bless you. Thank you very much.